Yanga, safari, safari. Asanteni sana.
Mmependeza kweli kweli wallahi. Naomba niwashukuru nyote kwa kushiriki katika shughuli hii. Ushiriki wenu ni sauti, kama tunavyosema siku zote. Kuna watu hapa mjini leo sasa hivi bado wamo kwenye vyandarua, wameshindwa kutoka kwa sababu ya hichi ambacho mmekionesha. Walijua baada yaliyopita, basi watu wamevunjika moyo, watu wamekata tamaa. Lakini shughuli yetu hii na ushiriki wenu wa kiwango hichi umepeleka salamu, umepeleka ujumbe kwamba ndiyo kwanza safari imeanza, na safari imeanza na vijana. Safari imeanza na vijana. Kwa hivyo mimi naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru nyote. Lakini kwa sababu ukumbi wetu tulionao wa shughuli ni mdogo sana na watu tuliopo ni wengi, tunajua si wote ambao watapata kuingia ukumbini, ni wachache sana. Lakini nyinyi mmeshaimaliza kazi hii, iliyobakia sisi ni kwenda kuhitimisha. Iliyobakia kwetu sisi ni kuhitimisha. Nyinyi kazi mmeimaliza. Tulichotaka ni kupeleka ujumbe kwa nchi hii, tupeleke ujumbe kwa dunia kwamba tumesimama katika haki ya nchi yetu. Na hili niseme mmelipeleka kwa kauli ambayo kila mtu hata aliyokuwa hana masikio, hata aliyokuwa kiziwi, basi leo mmemfanya kasikia. Lakini la pili, naomba niseme suala la muungano si suala la Wazanzibari. Suala la muungano, sera ya chama chetu kiko wazi kabisa kwamba tunataka muungano wa haki, tunataka muungano wa heshima unaotambua haki za wananchi wa pande zote, unaweka heshima ya pande zote zilizoungana. Huu ni msimamo, hii ni sera ya chama chetu. Tumefahamiana? Hii si sera ya mtu, hii si sera ya upande mmoja, hii ni sera yetu.